Ulinzi wa anga wa Urusi umeharibu droni 124 kutoka Ukraine, Wizara ya ULINZI ya Moscow imesema leo Ijumaa. Mashambulizi hayo makubwa yalifanywa na Kiev yamelenga takribani mikoa 14 ya Urusi, wizara hiyo ilieleza kwenye taarifa. Mkoa wa Bryansk ndio uliolengwa zaidi, ambapo jumla ya droni 37 zilidunguliwa. Droni nyingine 20 ziliangushwa juu ya eneo la mkoa wa Ryazan na juu ya mkoa wa Kursk na 17 zaidi juu ya mkoa wa Saratov. Hali kadhalika pia droni 6 ziliharibiwa juu ya mkoa wa Moscow na nyingine moja ndani ya mji mkuu wa Urusi, wizara hiyo ilisisitiza. Ulinzi wa anga pia uliwashwa katika mkoa wa Rostov pamoja na mikoa mingine. Gavana wa Bryansk Alexandre Bogomaz aliandika kwenye Telegram Ijumaa akisema kuwa adui alijaribu tena kushambulia kwa kiwango kikubwa usiku kucha leo katika eneo letu. Hakuna majeruhi walioripotiwa kufuatia shambulizi hilo, gavana alisema. Katika mkoa wa Ryazan, mabaki ya droni iliyoharibiwa yalianguka juu ya nyumba binafsi na kusababisha moto. Kulingana na gavana wa eneo hilo Pavel Malkov, amesema kuwa moto huo ulizimwa haraka, na Malkov akaongeza kuwa aliagiza familia iliyoathirika ipatiwe msaada wote unaohitajika. Safari za ndege zilisitishwa katika viwanja vya ndege mjini Moscow pamoja na viwanja vya ndege vya Kazan, Samara na Saratov wakati wa shambulizi hilo la droni, shirika la shirikisho la usafiri wa anga la Urusi limesema. Kiev iliongeza mashambulizi yake ya droni mapema mwaka 2024 ikilenga hasa miundombinu ya nishati, lakini pia ikishambulia maeneo ya makazi. Moscow ilijibu kwa kuongeza mitambo ya kuzalisha umeme ya Ukraine kwenye orodha yake ya malengo halali ya kijeshi na kuharibu au kuondoa uwezo wa sehemu kubwa ya uzalishaji wa umeme usio wa nyuklia nchini humo. Kumekuwa na mashambulizi kadhaa ya Ukraine tangu mwaka mpya, moja likihusisha droni 85 kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.